Madebe Company Limited inakukaribisha kupata huduma mbalimbali ikiwemo ushauri juu ya upandaji wa zao la parachichi, upatikanaji wa shamba kwa ajili ya zao la parachichi pamoja na mazao misitu mkoani Njombe kama vile paina pamoja na mlingoti, upatikanaji wa samadi kwa ajili ya zao la parachichi, upatikanaji wa wafanyakazi wa kudumu na wafanyakazi wa muda mfupi, upatikanaji wa mafunzo mbalimbali kwa wakulima wa parachichi. Kampuni hii inapatikana Kifanya katika halmashauri ya mji wa Njombe. Piga simu namba 0767 60 37 23 au simu namba 0759 30 10 67. Kwa mashamba bora ya parachichi pamoja na miche, fika Madebe Company Limited.
Wakati akifungua mafunzo kwa wataalamu kutoka mikoa tofauti nchini waliokabidhiwa jukumu la kutekeleza mpango shirikishi na harakishi wa awamu ya pili wa uhamasishaji na utoaji wa chanjo ya Uviko-19 ulioambatana na uzinduzi wa vitendea kazi na sare za huduma wa afya ngazi ya jamii jijini Arusha, mganga mkuu wa serikali Dr. Aifero Sichwale anasema serikali imejipanga vyema kukabiliana na wimbi la nne kwa kuongeza chanjo na maabara za upimaji, lengo likiwa ni kuongeza kasi ya mapambano dhidi ya janga hilo.
Tumeongeza wigo wa upimaji wa uviko 19 nchini kutoka maabara moja. Kipindi tunaanza mwaka jana wote kwa tunapeleka maabara kuu ya taifa, lakini sasa hivi tunaongelea tuna vituo sita katika mikoa. Ya pili ilikuwa ni Arusha, nakumbuka tulikwenda Dodoma, kwenda Mbeya, kwenda Bugando, Mwanza na huko vinaendelea, na kingine Ngorongoro. Serikali ina mpango wa kusimika au kujenga mitambo 55 ya kuwezesha hewa hii katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Na kipindi hiki tunakwenda kwenye baadhi ya hospitali za wilaya. Kati ya mitambo hiyo 7 tayari imeshafungwa inafanya kazi na 12 tayari mitambo kupitia fedha za serikali mitambo imeshaingia.
Kwa upande wake, meneja wa mpango wa taifa wa chanjo Daktari Florian Tiruga anaweka bayana sababu za mapambano ya awali kushindwa kufikia lengo, huku Profesa Anton Kea kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akieleza hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili hamasa ya chanjo ifikie jamii ipasavyo.
Tukagundua hayo mambo yafuatayo. Moja, kulikuwa kuna kusitasita kwa watumishi wa afya, mnakumbuka ile. Lakini mbili, kulikuwa kuna imani potofu ambayo nimekwisha isema, lakini kulikuwa na ushiriki mdogo wa sekta binafsi. Wakati tunaenda field hatukuwa tumefikiria wahudumu wa afya ngazi ya jamii, lakini tulipoenda field ndio waligeuka kuwa key performers.
Moja, kwa kushirikisha viongozi wa ngazi mbalimbali, wenye wa kisiasa, wenzetu wa dini, kijamii, kimila, tupie kutike zote ili tuweze kushirikishana.
Na baadhi ya wanufaika wa mafunzo hayo ya kuwajengea uwezo wa uhamasishaji na utoaji wa chanjo ya Uviko-19 akiwemo Damasiana Msala ambaye ni muuguzi mkuu wa mkoa wa Lindi, wanasema kupitia kikao hicho wamebaini kundi kubwa la wasomi limekuwa kikwazo kwa chanjo na kwamba wakati umefika wa kwenda kutoa elimu shirikishi ili kuibadili mitazamo yao na pia kutoa ushauri kwa watumishi wote wa umma kuchanja.
Baini sasa hivi kuna mapungufu ambayo sisi kama wasomi hatukuweza kuelewa mapema umuhimu wa chanjo hii, kwa sababu ukiangalia sana wametushinda hasa wanajamii kuliko wasomi ambao tuna uelewa mkubwa na tumepata elimu nyingi.
Joktan Miefu, Clouds TV.